Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli pamoja na mke wake First Lady Mama Janeth wamewasilisha mchango wao kumsaidia Wastara Juma kutibiwa, ambapo wametoa kiasi cha shilingi milioni 15. Kiasi hicho kimewakilishwa na katibu wa rais Bwana Ngusa Samike ambaye amewasilisha nyumbani kwake ukiwa ni mchango kutoka kwa rais pamoja na mkewe. Mchango huo ni muhimu sana kwa Wastara ambapo alikuwa anahitaji zaidi ya shilingi milioni 18 ili kuweza kumsaidia kwenda kutibiwa tatizo lake la mguu ambao alipata ajali na ukakatwa, lakini sasa hivi ana tatizo la mgongo ambao unauma sana. Kwa hiyo anatakiwa kwenda kutibiwa nchini India ambako ndio hospitali ambayo ina uwezo wa kumhudumia ama kuweza kumponyesha tatizo hilo. Hatua hiyo imekuja baada ya kuwa ameandika barua kwa rais na kwa wizara husika kuweza kuambia kwamba anahitaji msaada kwa sababu sasa hivi fedha hakuna. Na barua hiyo tuliweza kuisoma hapa SNS, ilikuwa barua ya kusikitisha kwelikweli. Lakini ni hivi karibuni pia tu waziri mwenye dhamana wa wizara hiyo ambaye ni Dr. Mwakyembe pamoja na BASATA na bodi ya filamu walimtembelea pia nyumbani kwake huko Tabata kwa ajili ya kumjulia hali na pia kutoa wito kwa Watanzania kuweza kumsaidia apate matibabu hayo ambayo amesema kwamba hana uwezo wa kuweza kuyagharamikia. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kuona kwamba rais amekuwa mstari wa mbele kuweza kumsaidia Wastara na ameitikia wito wake wa kuweza kumsaidia Wastara aweze kupata matibabu. Ni habari njema sana kwake na inaonyesha jinsi ambavyo pia rais anasikiliza vilio vya wananchi wake na watu kama hawa ambao wanahitaji msaada, na amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara. Subscribe kwenye channel ya SNS kupata taarifa nyingi zaidi.